Kwa mfano, unajua kuna vitu vipo wazi.
Wanawake zetu sisi.
Hata ukimchukua mtoto darasa la pili ukimuuliza atakujibu. Mtu anaambia tu wewe ukipiga ukonja dondoka hata katikati, sisi tutaweka tuta. Utashindwa kuongoza ligi.
Utashindwa kuwa na pointi 20.
Hapo.
Unashindwaje?
Sisi tunapiga unasikiliza, kuna utofauti wa Yanga na Simba kwa sasa hivi.
Ehe, sasa hapo hapo samahani kidogo. Tulimuona mzungu alikuja kwa kasi sana, afu mzungu akaja akapotea. Hivi shida ni nini Simba mpaka yule mzungu akapotea, yani akarudi kwao? Kwa nini?
Kwani Biglimana yuko wapi?
Sijui.
Kwenye mpira kuna vitu vingi. Ndio maana kuna mchezaji, na kutolea mfano, kuna mchezaji anaweza akawika ligi fulani akawa mzuri sana, lakini akija kwenye nchi fulani falsafa isimbebe au hali ya hewa ikamkataa. Hivyo ni vitu vya kawaida. Umeona? Alafu Simba hatuishi kwa ajili ya mchezaji mmoja.
Mtangazaji.
Sisi tuna, yani kuna wachezaji unaweza ukaambia sasa hivi kwamba yuko Simba na usikubali ukakataa. Hawa wanaishi kwa mchezaji mmoja. Mfano mzuri uliona mechi ya juzi. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wako nje, watu wanatukana, wanapiga makelele. Sisi leo hii kuna wachezaji wako nje, hatujali, yani hatuna. Yani ndio maana nikakwambia tajiri hawazie 10,000. Maskini ndo anatembea anajiangalia, hela ipo, hela ipo muda wote.
Kwa Yanga maskini.
Hawana maisha. Haya, leo hii hatumuombei Mayele huyo hapa anatembea babani agongwe na gari afe. Kuna timu hapo?
Hamna timu.
Kwa hiyo nataka kuniambia pale kwenye 18 zote zote pembe zote nne anachezaga Mayele peke yake.
Nimesema hivi, afe Mayele leo hii.
Huwa hawana akili.
Kwenye timu ya Yanga anaimbwa sana ni nani?
Sawa bro, ujue wewe kidogo mpira unaonekana sio kidogo, wewe mpira unaupiga mwingi. Una kadi ya chama?
Ha, maswali gani unaniuliza hao?
Huyo ana kadi gani? Labda ya kliniki.
Mimi sio kadi ya chama, nina tawi kibali naitwa Simba ilipo tupo. Mwenyekiti wetu Mzee Tisa. Nenda pale Kibaha uliza. Na sisi hatuendi kwa mafungu, sisi tunachukua kosto tunaingia kama kawaida uwanjani.
Uwanjani.
Achana hawa wanajokotokota.
Kwa dada sana hizi news original au dadangu uoni? Unaona hii? Utafahamisha na OG.
Nimeiona.
Amebeba watu kibao.
Uzi original kabisa huo.
Amebeba watu kibao, angalia vichwa vya watu hivi.
Yaani kuhusiana na jezi kaka ndo usiongee kabisa. Uzi umeenda shule huo.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa sawa. Hapa unajua kituo cha polisi kipo mbali kidogo. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijiwezi.
Naweza nikampiga mtu ngumi mimi.
Usije ukaua. Kaka una kadi ya chama?
Kadi ya chama ninayo ndio.
Namba ngapi? Muulize namba ngapi?
Wewe upo kwenye kadi ya chama, upo kama mwanachama au kadi ya ushabiki?
Mimi nipo kama mwanachama
Watawi gani?
Mwanachama.
halisi eh.
Muulize kwa mwaka analipia bei gani?
Tawi gani? Tawi gani?
Sasa mbona maswali yanakuwa ni mfululizo? Tulia ni mjibu ndugu mtangazaji.
Tawi gani? Tawi gani?
Machimbo.
Machimbo.
Machimbo Yanga Football Club.
Kwa
Vijana Power.
Kwa sababu ni timu ya kimataifa, tunacheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo ni ya kwetu wote. Waje wajumuike, wamshangilie mtani wao wa jadi. Kwa sababu tukiangalia wenzetu waga
Ni dhambi.
utimu waga haupo.
Tumeshiriki mara moja na imebidi tufunge mwezi mzima kutubu ile dhambi.
Yaani tatizo lenu nyie mnaongea sana, alafu mnaongea vitu ambavyo havipo.
Tunaonaga asilimia kubwa sana Simba akiwa anacheza na timu yoyote nje kama Al Ahly, umeona?
Wao ndo wanawapokea Zamalek, Kaizer Chiefs,
Ehe, nyie hapo na nyie mnajikuta Yanga wanajikutaga nao Waarabu bwana, wanavaga makanzu yao kuja kuombea wenzao waje kufungwa.
Kanzu.
Hivi nyie nayo siku ya kesho mnajisikiaje kwamba ndugu zenu au watani wenu nao wavae makanzu waje kuombea nyie mkifungwa?
Hatuna ujinga huo kwanza. Bosi ulishasikia bosi hapa anatoa chao.
Yaani kiukweli kabisa sisi watoto wa Jangwani, mtu anajitambua kabisa mwana Yanga hawezi kuvaa kanzu na kumshangilia mtu ambaye sio hapa nyumbani.
Hawajai kuvaa kanzu wakaja uwanjani?
Sio kanzu mpaka Kiarabu amejifundisha, sio kanzu. Mpaka Kiarabu ameingia kujifundisha Kiarabu. Yaani hawa ndo walivyo. Unajua siku zote mtu ambaye anahangaika na maisha ni yule ambaye hajiamini kwenye maisha yake. Kama hujiamini kwenye maisha yako huwezi kushangilia maisha mwingine. Yaani mimi nina timu yangu Simba, nianze eti kesho nihangaike kuwapokea wa Sudani wakati mimi na jambo langu kubwa. Wao walikuwa wanafanya vile kwa sababu walikuwa hawana.
Ndio.
Na hawa ndo mashabiki duniani, ndo mashabiki ambao wana timu nyingi sana kuliko timu mashabiki wote. Yaani wao ni Al Ahly, wao ni Mamelodi, wao ni Zamalek, wao ni nani. Yaani wao kila timu ni ya kwao. Isipokuwa Simba tu ndo sio ya kwao.
Vijana Power.
Bingwa. Sisi tunasubiri kwanza wakina mama waingie saluni wapodolewe ndo tutajua harusi tarehe lini. Sisi hatujapangiwa mpaka mwezi wa kwanza ndo tunaambiwa utacheza na nani. Unajua sisi ni watu wakubwa. Vitu vya watu wakubwa haviendi kirahisi rahisi.
Na kwenye timu za hizi ndani, timu gani ambayo inaenda kucheza na Simba?
Kama tulivyotoa onyo kwa huyu Mtibwa. Unajua sisi Azam ni ndugu yetu. Ana miaka 10 hajawahi kupata ushindi. Na ndio maana umeona baada ya ushindi wamelia, yani wamefanya sherehe kubwa.
Amelia nini?
Wana miaka 10 hawajapata ushindi.
Sasa kwa sisi ni watu ambao tuna uhakika na tunachokifanya. Kwa na wewe shinda ufurahie. Akaja Mtibwa akajua na yeye tutamuonea huruma. Kala 5.
5.
Hii ni fundisho na kwa mwingine yoyote atayekuja mbele yetu.
Mwaka jana mlikosa ubingwa kwenye timu hizi za Kitanzania, tunazungumzia kombe, na tumeona kwenye kuzindua tena ule ngao ya jamii tena mkaikosa.
Hawezi kupata ubingwa.
Hivi tatizo inakuwaga nini labda kwa Simba, kwa sababu mnapanda juu, mnapigana sana mkiwa nje. Pia ikifika huku ndani, yani mnakuwa mnacheza mpira ule ambao sijui mnasema mnawadharau. Unajua kuna ule mpira mnaochezaga mpaka mashabiki mnakuwa mnaumia.
Sio wanadharau, hawajui.
Kwa nini?
Mohamed Bares nani Mo bosi wa Simba hatoi posho kwenye mechi ya ngao ya hisani. Si unanielewa?
Ndio.
Haweki pesa kwamba yani hakuna. Hebu ngoja nikuulize, Simba ana ngao za hisani ngapi?
Sijui.
Nyingi mno. Simba amechukua makombe ya ligi mara 4. Yaani leo mchezaji kama John Bocco unamwambia eti pambana tupate ngao ya hisani. Pambana tupate si kombe, wakati kachukua mara 4, kachukua ufungaji mara 2, MVP Chama kachukua mara 6, umwambie eti cheza sasa kwa nguvu ili tuchukue mchezaji bora kati ya Simba na Yanga. Tulishatoka huko. Sisi tunataka tutoe MVP, tunacheza na Mamelodi, tunacheza na Sundowns. Tumechukua kiatu cha goli bora ambacho cho kiatu alikuwepo Mohamed Salah anakitaka, Sadio Mane anakitaka. Sisi ndo tuna focus huko. Dada, mimi maswali sio niuliza tena bwana. Muulize huo ujinga huyo huko.
Vijana Power.
Furaha.
Kwa hiyo sisi tumepoteza na wewe umeona kilichotokea hapo. Mtu alikuja tumempa 5 na huo ndio utakuwa mwendo wetu kwa sababu tumeshakasirika.
5-5.
Yani sisi
Dada, ikitokea Simba amecheza labda na Singida, maana mechi inayofuata unacheza na Singida.
Ndio.
Inayofuata ni na EF. Ikitokea Singida kapata goli, yani tumetoka labda 2-1. Naacha kushangilia mpira wenyewe na Simba.
Na Singida hatoki kwa Mkapa.
Labda dada nikwambie kitu kimoja.
Lupaso hatoki mtu. Ngoja kwanza bwana, usinitaza mimi sijamaliza kunya. Unaelewa dadangu? Mechi ijayo tunacheza na Singida anakuja kwa Mkapa.
Ndio. Tarehe ngapi mnacheza?
Tarehe 9
Tarehe 9 tunacheza.
tumeambiwa kwamba pumzikeni.
Tunawaacha hawa kesho wapigwe, sawa? Yaani siombei, lakini uhalisia ni kwamba subiri basi, subiri basi.
Unapozungumzia kupigwa, sisi tuweze tukapigwa kizembezembe. Wewe unasemaje mimi napigwa? Kwa nini nipigwe?
Kuimba kupokezana utopolo.
Siwezi kupigwa mechi ya kesho.
Sawa sawa sawa. Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, kama unavyoona hapa mashabiki wa Simba na Yanga wanavyochuana kikali sana.
Uvipi huyo?
Kesho Yanga anacheza bwana. Kesho anacheza na wale wazee ambao wanatoka msikitini na kanzu.
Sio wanacheza, wanauchafua uwanja wa Taifa.
Wanatoka msikitini na kanzu, afu wanaenda uwanjani. Yaani wale wanashangiliaga tu na misaafu, ndio kesho wanaenda kukutana nacho mtu wangu wa Yanga, mtoto wa Jangwani, au
Anakufa mapema.
Bwana Koloani nini?
sio? Labda mimi niseme kama wewe poa, kesho mnapiga ngapi?
Huyo. Yaani kiukweli kesho tusiposhinda goli 3 mimi naacha kushabikia Yanga.
Kabisa.
Na hapa Yanga naacha kuishabikia.
Goli ngapi?
3.
Ngapi?
3.
Oya, mmesikia kesho wanapiga goli ngapi?
Yeye kasema ngapi?
Yeye amesema kesho 3, na asipofunga 3 anaacha kushabikia. Sasa wewe, yeye akasema yeye Mwakinyo. Wewe
Mimi maniweza kwa sababu hata Mwakinyo kapigwa.
Maniweza.
Sasa siwezi kuwa mtu wa kupigwa. Si watu wa Simba tujazoea shida.
Sawa.
Unaelewa? Yeye awe yeye, yani sisi tunamsaidia. Awe Mandonga yeye, awe Mwakinyo yeye. Sisi maniweza.
Wewe kama wewe unaika, labda mimi niseme niweke dau na wewe, kesho Yanga wanapigwa ngapi?
Kwa kikosi cha Yanga kilivyo, tunaongelea sasa mpira. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo na Club Africa, unajua unazungumzia level tofauti. Club Africa amesajili sasa hivi, ana uwekezaji mzuri, amesajili wachezaji ambao wana uzoefu na mashindano hayo ukilinganisha na Yanga.
Ndio.
Yanga wana wachezaji kama watatu wanne ambao wana uzoefu, ukichukua ambao kwanza wana hamu na mafanikio.
Ndio.
Kuna mchezaji mmoja tu Aziz Ki ndio ana hamu na mafanikio kwa sababu Mayele kashakuwa AS Vita kacheza, kwa hiyo hana ambacho amepoteza. Wakina Bangalao, wakina Shabani Juma ni watu ambao sasa hivi wana refresh, hawana ambacho wanakitafuta. Ukilinganisha na Club Africa ambao wamesajili vijana, wana watu ambao wana hamu ya kufika hatua ya nani ya robo finali, shirikisho au kwenda hadi nusu. Kwa hiyo mechi ya kesho iko upande mmoja sana. Yaani na uhakika wale Waarabu wanachokitafuta ni suluhu au 2-1. Na kimpira kwa mashindano ya klabu hizi level za klabu Afrika, Ina maana Yanga akitoka 2 wale wamepata goli 1, inasabika ni kama draw hiyo, labda ajue yeye. Kwa Yanga ili afuzu hapa anatakiwa ashinde si chini ya goli 3 ili wakatafute goli 4. Lakini mpira wa kesho tuko hapa dada yangu.
Ndio.
Wamejitahidi Yanga, Club Africa 2, Yanga watapata goli 1.
Ndio.
Lakini tofauti na hivyo itakuwa ni 1-1. Tofauti ya hivyo kuna draw bila kufungana. Yanga anaenda kutokea kule. Yaani sisi hatutozika hapa, tutasafirisha, tutaenda maiti kuizikia kule Tunisia. Unaona, na maiti siku zote nzuri ni ile ambayo inazikwa inaombewa kwa Kiarabu. Kwa hiyo kwanza huwezi kumloga mtu ambaye humjui.
Ndio.
Wana majina ya Kiarabu, kitu ambacho hata uwanjani wao wanaitana kwa Kiarabu, wanapata pasi za kwa Kiarabu, wao wanaombana kwa Kiswahili. Unajua kuna utofauti. Kwa hiyo mimi ninachokijua kesho Yanga anafungwa 2-1.
Ndio.
Maiti tunaenda kuzikia kule goli 2, basi tunarudi hapa tunaanza kushindana na Namungo na nani na Mtibwa.
Sawa, kwako kaka, Yanga kesho anafungwa ngapi?
Kesho Yanga anapigwa kipigo kimoja na Mandonga na kiitaga ndoige. Yaani kila ukikwepa ngumi linakuja.
Ina maana ile ngumi inaanzia Dar es Salaam itamfuata mpaka Tunisia.
Aswa. Kwa hiyo mimi nilitamani binafsi niwe mzalendo, sawa, Yanga apite.
Sawa?
Lakini sasa kila nikimwangalia mpinzani wangu, kila nikimwangalia mtani, ndio naenda kunizalilisha.
Lakini ndio haiwezekani. Wanatia.
Kwa hiyo sasa mimi nasema tu wazi, kesho Yanga anakufa. Ninachojua mimi anakufa. Idadi ya magoli sijui kwa sababu mimi sio Mungu. Lakini kesho nachojua anakufa. Nilitamani ashinde ili
Yaani unajua uzalendo unatushinda dada yangu.
nchi iongezeke pointi, umeelewa?
Yaani uzalendo.
Msimu ujao tuongeze walau timu 5 mpaka 6, lakini sasa kwa kiwango chake anakufa kesho.
Okay, jamani wapenzi mtazamaji wa Vijana Power TV.
Kabla hujamaliza tunarudia tena. Sisi naye ni binadamu,
Ndio.
Ndio.
tunachoka. Sisi kama Simba ni binadamu tunachoka. Tumejaribu kufungua mradi mkubwa tukasema Namungo huu hapa kaufilisi. Tukasema labda Namungo ni mtoto ambaye ana adabu, nenda Azam weka simamie mali naye kafilisi. Sasa hivi kuna mtoto wetu mpendwa ana machachari sana. Tumemwambia na wewe Yanga nenda msimu na yeye kafilisi, kaachia kwenye frame kama vichupa vitatu vinne, ili duka naye kesho anaenda kulimaliza.
Kabisa.
Itabidi sasa biashara tusimamie wenyewe. Kwa sababu sasa kama ni mtoto atatulaumu atulaumu, ila biashara ndio maana tunaonekana wa binafsi. Biashara tutaishindania wenyewe. Alafu tushasema sio vibaya kuja kupata elimu kwa Simba. Unajua tabu ya hawa wanaona vibaya kuja kujifunza kwetu kwamba nyinyi hatua ya makundi mnafanyeje, hatua ya hivyo tuna hizi knockout mnazichezaje.
Sio dhambi.
Sio aibu, watufate.
Yaani kiukweli mimi
Kuna namna ya kutufuata hata kwa njia ya simu.
Ndio.
Nacheza na Club Africa.
siwezi kukufuata na wakati mimi ninakuweza kindaki ndaki nakufuataje? Nimekupiga mara ngapi?
Sasa sisi watu tunasemaje dada? Waha sisi tunasemaje?
Ndio.
Umkwe Wilson yaziswa bona. Yaani mkwe wa aibu alikufa anaona. Alifika akapewa chakula kala kwa aibu aibu, anajifanya kashiba. Kile chakula wakati kimebaki wakakitupa nje, kaamka kwenda kula usiku. Watu wakajua mwizi wakapiga mshale. Asubuhi anakuta ni mkwe. Ndio hawa.
Ila dada yangu yote tisa,
Yaani mimi nakwambiaje?
Tumemaliza.
yote tisa. Binafsi ningetamani kuona timu zetu zinafanya vizuri.
Ndio.
Lakini sisi tunapofeli hatuna mshikamano. Yaani kama tungekuwa na mshikamano, sisi wote tungewasupport hawa. Lakini hao walisha kununua jezi za ASEC Mimosas mwaka jana.
Mpaka Kaizer Chiefs wamevaa.
Mpaka Kaizer Chiefs walishanunua hawa. Sasa uzalendo gani?
Mpaka kanzu. Yaani mtu anafika tu anavaa mpaka kanzu, ni Mkristo huyo.
Ndio maana nasema. Ndio maana mimi nasema.
Sasa si hatari hiyo.
Ndio maana mimi nasema nilitamani kuisupport kuweka uzalendo mbele.
Ya.
Lakini hawa wenzetu
Dada mimi ngoja nikaandae sanda.
Aya.
Na masuala ya usafirishaji.
lakini hawa wenzetu hawatuombei mema.
Mimi siongeongei sana. Hamna, yaani mimi unajua mimi mpira ninajua, siwezi kuongeongea.
Okay. Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nikushukuru sana kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi changu cha Harakati za Kitaa. Leo nilikuwa na mashabiki wa Yanga na Simba, au sio? Bila kusahau jamani, kiukweli tumuombe Mwenyezi Mungu kesho Yanga ipite, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na Simba na Yanga ni timu ambazo za Tanzania. Leo tulale na kusali sana kuombea wale Waarabu bwana, siwapige ndugu zetu. Unajua wale Waarabu wanatoka msikitini wanaingia uwanjani, afu wakiingia uwanjani unajua wanavaa nini? Wanavaaga kanzu wale, afu misafu inakuwa mkononi. Hatari, bonge la rubadi lile hapa, au sio? Kama vipi? Mchongo upo vile vile, shika simu yako hapo, andika Vijana Power TV YouTube, utakuja pale maandishi mekundu, bonyeza pale alama ya kengele, utakuwa tayari utasubscribe pale, au sio? Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV, na mimi hapa mtangazaji wako naitwa TFKT Official. Wewe ambaye upo nje ya Tanzania, kesho Yanga inacheza, au sio? Na nini, timu gani?
Amesahau. Okay.
Ile timu inaitwa Club African
Klabu Afrika Tunisia ndo inacheza kesho na Yanga, au sio? Nakuja kucheza uwanja wa nyumbani ambao ni kwa Mkapa. Mimi nawe tena tukutane wiki ijayo. Nyuma ya kamera yangu nipo na mtu Masunda, mtoto wa Kindengeleko, au sio? Chawa.